Aya, msikilizaji, hiyo kuhusiana na mnyama Simba ilikuwa ni jana na mechi imemalizika. Tunaangalia mambo mengine na sasa tuangazie kuhusiana na timu ya Pamba FC kutoka kule jijini Mwanza ambayo imepanda ligi kuu soka ya Tanzania bara, kama ambavyo nimekujuza pale awali kwamba tutakuwa na moja kati ya watu wanaotoka kwenye kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo. Jana kulikuwa kuna shamra shamra sana kule jijini Mwanza katika maeneo mbalimbali, na mkuu wa mkoa wa Mwanza na mlezi wa timu ya Pamba Jiji Saidi Mtanda amesema hatamvumilia yeyote atakayeingiza usimba na uyanga ndani ya timu hiyo itakapokuwa inacheza mechi zake za ligi kuu soka ya Tanzania bara. Tunaye Moses William, mmoja kati ya watu wa kitengo cha habari pale Pamba Jiji. Habari bana?
Safi, mambo yanaendaje?
Safi kabisa, unasikika moja kwa moja kanda ya kati na popote pale ambapo tunasikika kwa hivi sasa. Kwanza hongereni sana kwa kupanda ligi kuu ya Tanzania bara msimu ujao.
Hongera pia na kwako. Pamba Jiji ni chama la wote, kila mtu ambaye ana mapenzi mema na mpira wa miguu huwa anaisapoti timu yetu. Kwa hiyo hii haikuwa kwa Pamba Jiji peke yake, ni hongera kwa watu wote ambao wanapenda mpira wa Tanzania.
Aha. Sasa Bwana William, hebu tuelezee kwanza jana ilivyokuwa, kwa sababu sisi tunaona tu kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na namna ambavyo shamra shamra zilikuwa hapo jijini Mwanza. Ilikuwaje kwa kifupi?
Ya kimsingi yalikuwa ni makaribisho ama namna ambavyo watu walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuipokea timu yao. Utakumbuka mara baada ya mchezo wetu wa mwisho tuliocheza kule Arusha, wachezaji walipata mapumziko, alafu safari ilikuwa imeanza kutoka Arusha kuja Mwanza. Kwa jana kikubwa kilichokuwa kinafanyika ni namna ambavyo watu walikuwa wamejiandaa kuilaki timu yao.
Ndio.
Muda mrefu kidogo ulikuwa umepita, kwa kulikuwa kuna shughuli mbalimbali, watu walikuwa wamejiandaa vikundi vya ngoma, wasanii, kila mtu kwa nafasi yake. Na baada ya timu kuwasili jijini Mwanza, ilitembea almost masaa matatu na zaidi kwa ajili ya kutembea, yani mji mzima watu waione, waishangilie. Kwa hiyo kila eneo ambalo lilikuwa linapita kulikuwa kuna watu wengi ambao walikuwa wanakuja kuipokea timu. So ilikuwa ni jambo moja zuri tamu, na baadaye hafla ikaishia viwanjani, kwa maana kiwanja cha Nyamagana, ambapo kila mtu aliweza kuwaona wachezaji ambao walikuwa wanapigana, benchi la ufundi. Baadaye ikatoka hotuba hiyo ambayo inazungumzwa sasa ya mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Saidi Mtanda, akiendelea kutahadharisha baadhi ya mambo na kutoa mwongozo juu ya klabu yetu. Kwa hiyo baada ya hapo pia kulikuwa kuna wasanii ambao walifika akiwemo msanii Harmonize, lakini pia Fid Q waliweza kutoa burudani kwa ajili ya watu ambao walifika kunako hafla hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku fulani nzuri tamu ya historia kwa ajili ya kuwapongeza wanajeshi na wapambanaji ambao wamehakikisha timu hii inarejea kunako ligi kuu.
Na hafla hizi ziliandaliwa muda gani? Kwa sababu timu ilienda kucheza Arusha na Mbuni, na wakati ule mlikuwa bado hamjajua kama mtapanda au la, na shamra shamra zikawa bado zinaandaliwa. Ilikuwaje hapa?
Kwa watu ambao wanajua mpira wa miguu, ziko tetesi ama vitu vingi vimewahi kutokea, watu wakasema tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya hili alafu alikuwa. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwenye mpira wa miguu.
Aha.
Kwa hiyo wakati mechi inaendelea na imeisha, ndio sababu pia hata timu ilichelewa kutoka Arusha kwa ajili ya kusubiria ya maandalizi yaendelee kufanyika.
Yakamilike.
Kwa hiyo baada pia filimbi ile ama pengine dakika mpaka ya 50 ya ngapi kuonekana sasa kila kitu kiko upande wetu, of course process zilianza ndogo ndogo zikaenda kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo wala hakukuwa kuna maajabu mengine yoyote, lakini siku nzima ile ya baada pia ya filimbi kuisha tayari ilikuwa inatosha kuweza kuandaa hayo maandalizi, na jana pia wakawa wanamalizia. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Kwa hiyo halikufanyika kwa bahati mbaya, ni kutokana na situation ambayo ilikuwa inaendelea wakati mechi inaendelea.
Aha. Mmepanda ligi kuu Pamba Jiji ambayo kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20 mmekuwa mkibabatiza kupanda. Ni kitu gani ambacho kinafuata sasa?
Kwanza ni kulipa deni ambalo jana tumeliona. Tangia tumetoka Shinyanga, kwa watu ambao walikuwa wanafanya live coverage na walikuwa wanatazama kwenye TV waliona umati ulikuwa ni mkubwa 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 mkubwa, tumesimamishwa sana. Maana yake hawa watu ambao wamepoteza muda wao kuja jana Nyamagana na kwingineko, wamekuja kwa sababu wana imani kubwa na Pamba Jiji. Sasa management yetu, mheshimiwa mkuu wa mkoa, mlezi na wengine wote, Naamini hili ni deni ambalo wameliona, wanapaswa kuwalipa hawa watu ambao wamekuwa na imani kubwa na timu yetu, na kuwalipa kwao ni kuhakikisha benchi la ufundi linakuwa bora, wachezaji wanasajiliwa wazuri, kuwe kuna timu ya ushindani na hawa watu wafurahie kile ambacho wamekiona jana. Hilo ndo deni ambalo lipo, na naamini kwa saizi tayari process zimeshaanza ili faraja ambao watu wengi wanaitamani iweze kutokea. Zaidi ya hapo ni tahadhari kama taasisi, ligi ni ngumu, tunaiona, tunaisikia. Kwa hiyo lazima tuende na tahadhari na kuheshimu timu ambazo tumezikuta ili kuweza kutekeleza mipango yetu ambayo tutakuwa.